Waziri wa Afya Zanzibar, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, ameweka wazi moja kati ya changamoto zinazoleta shida visiwani Zanzibar ni pamoja na vifo vya mama na watoto pindi inapofika hali ya kujifungua. Waziri Mazrui amebainisha idadi ya vifo vilivyotokea kwa mwaka jana. Mazrui amesema hayo mara baada ya ufunguzi wa kituo cha wajamama cha Mbweni Zanzibar, ambacho kinatoa mafunzo kwa wauguzi na wakunga kwa vitendo kabla ya kwenda kutoa huduma kwa binadamu.
Kwa hivyo naomba tusome na tusomeshe ili tuwe na nguvu kazi nzuri za kada za afya. Kwenye kada za afya bado tuko nyuma. Nasema tumetangaza nafasi 150 za manasi wenye degree, tumepata 42, nafasi 108 hiyo sijui tupata 48, nafasi 42, nafasi 108 zipo. Wako wapi? Hawapo. Anyway, ndio mambo. Sasa basi, Wajamama pamoja na washirika wako, umekuja kutushika pale ndipo hasa panapotuuma, pale penye shida hasa ndio mmekuja kupakamata. Manake hawezi mtu anawashwa hapa akajikuna huku, atajikuna hapa, au sio? Kwenda kumwasha hapa, na wanapokwenda kutaka matibabu wasema mguu wa kulia, jino hili ukizubaa jamaa shalitoa hili huko. Shida yetu sasa hivi Zanzibar ni vifo vya mama na watoto. Vifo vya mama na watoto. Maternal mortality is very high. Mwaka huu mpaka mwezi wa Machi, tumeshaua kina mama 50. Yaani kuanzia Julai, August, September, Oktoba mpaka kufika March. Wa April data bado data sina. Lakini mpaka March data ninayo. Wamekufa mama ngapi? 50. Sawa. Watoto je? 1363. Kwa hivyo samahani, hawa ni katika 2022. 2022 tumeua mama 50, watoto 1363. 2022. Na watoto 2020, 2021, 2020 watoto walikuwa karibu 2100. 2022 1363. Mwaka huu kuanzia Julai mpaka Machi watoto walikufa 1567. Tayari washazidi mwaka jana. Lakini mama walikufa mpaka Machi ni 46. Ile ya mwanzo tulipeni ilikuwa ni mwaka uliopita. Kwa mwaka huu mpaka Machi ni 46. Ni kiwango kikubwa sana. Kafanya hesabu pale Dr. Idawi, about 8 to 10 a month. How can afford that? Anasema Nafisa, anasema hawa ndio dada zetu, ndugu zetu, mama zetu, shangazi zetu, wake zetu wanaokufa. No one except those. Mke, dada, ndugu, mwana, mama. Let us all together pull all our energy, whatever is available, tukae pamoja, tuteremshe idadi ya vifo vya mama na mtoto Zanzibar. And Wajamama and other parties wameonyesha mfano kwamba they are there together with us. Welcome. We really appreciate. We really appreciate. We have come at the right time with the right tools and right engagements. Sisi tunafurahi sana. Naamini kwamba with this intervention matokeo yatapatikana kipindi kifupi kijacho. Zanzibar is a small country.
Of almost 2 million people only. Distance, hamna distance ya kubwa sana. Hatuzungumzi kama mtu mkoa mmoja Mtwara, from hospital to the village is 200 kilometers. No. Hapa tuna kazi kubwa ya kufanya. Naomba sana, let us pull all our energy, all our tools, all our knowledge, whatever we have, tuweke pamoja, tuangalie vipi katika miaka michache ijayo tunapunguza idadi ya vifo vya mama na mtoto.
Kwa hiyo kabla ya wanafunzi kwenda hospitali na kupractice katika binadamu wa kweli, wanakuja hapa wanafanya training kwanza, ili wakati wanaenda pale hospitali wana confidence kabisa. Mpaka sasa hivi kwa hiyo SimBegin ambayo ndio training ya mwanzo kuwafundisha wanafunzi na faculty wa SUZA, yani walimu wa SUZA, jinsi ya kutumia zile mashine na ya kuwafundisha wanafunzi wengine, tumewatrain watu 56. Lakini tunatarajia kwamba hawa watu 56 watakuwa experts kwa kufanya hiyo, ili na wao wa train watusaidie kutrain watu wengi zaidi. Na tunataka yani hizi skills lab ziwe Zanzibar nzima, kwa sababu ni kitu sasa hivi kiko SUZA, lakini pia tunaweza kukiimitate tukaweka katika hayo mahospitali yetu mapya, lakini pia vyuo vingine, kwa sababu kama tunataka kusaidia kupunguza vifo vya mama vya mtoto, of course inabidi vitu kama hivi viwe accessible to everyone.